Huku bado tetesi zikiwa zinaendelea kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, fahari ya Coastal Union ambayo kwa sasa hivi inaendelea kung'aa kwenye klabu ya Wananchi. Of course mpaka muda huu Bakari Nondo Mwamnyeto hajasaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Wanayanga, japokuwa kwa taarifa kutokea kwa Ali Kamwe ambaye akiwa kama msemaji lakini pia na yeye kama meneja habari wa klabu ya Wanayanga kuhusiana na mikataba ya wachezaji lakini pia na muafaka wa baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakaondoka, lakini pia na wale wachezaji ambao wataingia kwenye kikosi cha Wananchi. Lakini aliweza kumzungumzia kwa Bakari Nondo Mwamnyeto pia ambaye itajulikana kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, ambapo nafikiri kila mshabiki wa klabu ya Wanayanga amekuwa akisubiri sana kuweza kujua kwamba je, ni wachezaji gani wataondoka, lakini pia ni wachezaji gani wataingia kwenye kikosi. Sasa kumekuwa na zile tetesi za kuhusishwa kwa Maxi Mpia Nzengeli. Bwana, nafikiri bila shaka ni taarifa ambayo imeweza kusambaa sana kwa kasi na watu wengi wakiamini kwamba anaenda kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini ishu inabidi iwe uwazi mkubwa sana na inabidi watu waweze kuelewa kabisa kwamba katika dirisha la usajili mkubwa, yani katika taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa sana na taarifa ambazo bila shaka kwa Maxi Mpia Nzengeli kwenda Simba, yani bila shaka hata kama kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakasema kwamba sio kweli kwa Maxi Mpia Nzengeli kwenda kwenye klabu ya Simba, lakini tujue na tufahamu kwamba yote yanawezekana. Lakini mpaka muda huu ni kwamba Maxi Mpia Nzengeli anaendelea kuhusishwa na klabu ya Yanga kuweza kusaini mkataba mwingine, lakini pia kuboreshewa mkataba wake. Kwa hiyo kwa taarifa ya yeye kwenda klabu ya Simba bado haijawa taarifa rasmi, na kila moja ni swala kuweza kusubiri tu, kwa sababu hakuna kinachoshindikana katika timu hizi mbili, yani sio Simba sio Yanga, yani ni swala la muda na kila moja ataweza kufahamu kila ambacho kinakuwa kinaendelea kwa usahihi.